Mtazamaji, tafakari. Katika karne hii ya 21, wanafunzi wa shule kadhaa za upili wakilazimika kutembea zaidi ya kilomita 4 kila siku kuteka maji mtoni na kurudi shuleni kila jioni. Ni hali ya kutamausha ya wanafunzi wa shule ya upili ya wasichana ya Nakurio na shule ya wavulana ya Kerio kaunti ya Turkana. Hali hii huchangia matokeo duni ya mtihani wao wa KCSE kwani wanafunzi hupoteza muda mwingi wa kusoma wakitafuta maji. Cheboit Emmanuel ana taarifa kamili kutoka Kerio.
Ni wanafunzi wasichana wa shule ya upili ya Nakurio, wadi ya Kerio, kaunti ya Turkana, wakitoka shuleni kuelekea mtoni. Kutokana na ukosefu wa maji shuleni humu, wasichana hawana budi ila kutembea kiguu na njia wakibeba vibuyu vyao kilomita 4 kila siku hadi hapa mto Kerio kuteka maji.
Ministry of Water kaunti ya Turkana imefeli kupatia Waturkana maji, na kila wakati wanapatiwa pesa mingi, wanatengewa pesa mingi, hakuna hata borehole moja wamewahi chimba.
Lucy Ebei ni mwanafunzi wa kidato cha pili katika shule hii iliyoanzishwa miaka 6 iliyopita. Mbali na masomo, anafaa ateke maji haya ya kunywa, kuoga na kuoshea sare.
Ukiwa kwa darasa wakati mwalimu anafunza, you are not, yani you focus. You are just thinking, sasa ukiamka hapo unaenda maji.
Wanafunzi wanachota maji chafu na kuhatarisha maisha yao kwani hakuna kisima chochote kilichochimbwa hapa na serikali ya kaunti ya Turkana.
Hapa distance ya hapa hivi na kwa shule ni mbali sana. Hiyo ndio inatufanyanga tunaanguka. Hatuna time ya kusoma.
Hali ni sawa na hili katika shule ya upili ya Kerio iliyoko kilomita 10 kutoka Nakurio.
Nyuma yangu ni wanafunzi wa shule ya upili ya wavulana ya Kerio ambao wanatembea zaidi ya kilomita 5 kuelekea mtoni kuchota maji.
Wanachimba kisima ndio wapate kunywa maji, na ile hali hiyo shule ni shule kubwa sana. Nashangaa sana na serikali yetu ya maji hapa Turkana. Hata kuchimba borehole moja ni shida. Sisi tutapita wapi? Wanafunzi wetu wanateseka.
Kulingana na mwalimu mkuu wa shule ya Kerio, wanafunzi wake wanapoteza muda mwingi kuteka maji haya ambayo yamechangia magonjwa.
There is always the issue of colds, coughs, diarrhea. Those are our common diseases among the students. In a day we have to take almost 10 to the dispensary.
Mamlaka ya kudhibiti ukame nchini NDMA imeanza mikakati ya kusambaza maji kwa shule ya Nakurio, Kerio na hospitali ya Kerio kutuliza hali.
Every institution gets 2 trucks of water, which is a 7,000 tanker each and every week. That translates to 6 trucks per week for the 3 institutions.
Cheboit Emmanuel, Runinga ya Citizen kutoka Kerio, eneo bunge la Turkana ya Kati.